Hapa duniani kitafanya ibada, labda kati ya nyinyi malaika kitawazidi daraja. Yaani wewe lao utafanya ibada utafika daraja ya kumpita malaika. Uweze ukajiuliza vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopandishwa katika safari yake ya Israi na Mi'raj, ilifika sehemu yeye na Jibrili wakaachana, bimaana Sidratul Muntaha, walipofika hapo wakaachana. Mtume akawa ni mwenye kupanda kwenda, akabaki yuko peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika sehemu ambayo kwamba haoni chochote wala hasikii sauti ya kitu chochote, ghafla akamwona mwanadamu anayeogelea katika nuru, maghibin fi nur, anaogelea katika nuru. Sasa hako tena na Jibril, amuulize nani? Akajiuliza mwenyewe, huyu ni nabii? Kwa sababu najua mwenye daraja kubwa ni Jibril, na Jibril nishamwacha sehemu ile, siko na yeye, huyu naye ni nani? Anabii? Je, ni nabii? Akaambiwa la. Rasulun, je ni mtume? Akaambiwa la. Akaambiwa huyu ni mtu katika wafasi wako ambaye kwamba alitenga wakati wake, maisha yake, ukawa ulimi wake ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Imana wewe utakapofanya ibada kisawasawa, daraja yako itapita hata daraja ya malaika. Hata ajabu, ibada yako iweze ikashinda sijidatu shukuri ya Jibril alayhi salam. Jibril alipoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alishuka chini kujitizama ukubwa wake, ana mbawa 600 akitizama urefu wake, ili kwenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alisujudu sijidatu shukri kwa muda wa miaka miwili, miezi 12 ikapita, miezi 12 nyingine ikapita, yeye mshukuru tu Allah. Basi Mola akamwambia Jibril, pamoja kuwa wewe umesujudu sijidatu shukri kwa miaka miwili, hiyo sijida yako haitoshinda mja wangu atakayeacha usingizi wake akaswali salatul fajr la raka mbili. Angalia daraja wewe ambayo kwamba unayo. Haya yote ni nini? Ni mapenzi ya Allah kuwa yuwakupenda. Mola subhanahu wa ta'ala katika kukupenda, namna alivyokuumba 80% akajalia una makosa. Yaani wewe tunavyoishi hapa duniani, akatujalia sisi tuna makosa, tunakoseana. Mara kukipita dakika fulani utakosea. Dawa yake Mola akaifanya nini? Akatuwekea msamaha. Wewe kosa utakapokosa, mimi msamaha huko, maadamu utarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mapenzi ya Mola subhanahu wa ta'ala, akaona mwanadamu huyu kwamba msamaha itakuwa shida, kwa sababu sisi wenyewe tukikoseana kuombana msamaha ni shida, na tukimkosea Mola pia kupata time ya kuja swali raka mbili kuomba msamaha pia ni shida. Mola akatuwekea asbabu, akatuwekea sababu, bimaana zama. Ukitizama kabla ya Ramadhan tulikuwa ndani ya Shaaban, ukitizama kabla ya Shaaban tulikuwa ndani ya Rajabu. Rajabu ni mwezi wa Mola, Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad, Ramadhan ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni zama ambazo kwamba ni bora, bi maana kila zama zikiingia unakumbusha mwanadamu tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila zama bora zikiingia unakumbushwa mwanadamu tuwe karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tu kila saa wewe ukaribu na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ikimalizika Ramadhani kuna Shawali, ikimalizika Shawali kuna Dhulqaada, ikimaliza Dhulqaada kuna Dhulhijja, na ikimalizika Dhulhijja tuna Muharram. Hizi zote ni siku ambazo kwamba binadamu amewekewa tu awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mola alimfahamu, na hakuna mtu ambaye kwamba utaishi naye sana kama mtu aliyekuelewa. Hata katika kuoana, katika nasaha unayopewa bwana harusi na bi harusi, kuelewana. Akishakuelewa mapungufu yako na yeye akafahamu na wewe ukafahamu mapungufu yake, mtaishi milele. Nikimkosea na muomba msamaha, nyinyi mtadumu. Ndio hiyo mpango kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi twapendwa na Allah. Cha kwanza tuelewe Mungu yatupenda. Wewe hata kama una habari na yeye, angalia jina lake la Ar-Rahman. Mola ni Ar-Rahman, miongoni mwa majina yake ni Ar-Rahman. Maana Ar-Rahman ni mwema na muovu anamhurumia.
Wewe hebu adui yako uweze kumhurumia, mwanzo akipata matatizo ndo unafurahika, yeye alikuwa yajifanya huyu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hatoka abudu asiyekuwa yeye. Wangapi wanaabudu asiyekuwa na Allah? Na mtu labda maisha yake masha Allah hana maradhi kwenye mwili wake, na Mola anatumia jina lake la Ar-Rahmani kumtizama na kumwangalia. Nini? Mola yuwampenda. Lakini mwanadamu huwa sana hatizami mapenzi ya Allah, lakini tuwe na habari Mola subhanahu wa ta'ala yatupenda, na katika kutupenda yuatusamehe madhambi, na yuko tayari kutusamehe madhambi. Kwa hivyo insha Allah, ada yetu ya msikiti huu kuanzia Ramadhani iliyopita, alhamdulillah, tulianza darasa ya siku ya Jumatatu baada dhuhuri, ikiwa mtoaji ilikuwa mimi kukaribishwa na al-akhi Ustaz Salim, na alhamdulillah Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia tena Ramadhani hii, imetukuta tuko na afya na bado tuko hai, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie mambo ya kheri zaidi na zaidi. Darasa zetu Ramadhani iliyopita zilikuwa Jumatatu nne, Jumatatu ya kwanza na Jumatatu ya pili na Jumatatu ya tatu na Jumatatu ya nne, na tulieleza mafungamano kati yako wewe mwanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale ambao kwamba waliokuwa mwaka uliopita. Tukaeleza mafungamano na tukaeleza namna wanazoni waligaanya mafungamano ambayo kwamba mwanadamu yatakana apitie ili ilaka yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe mzuri. Na Mola akatujalia tukamaliza darasa letu kwa usalama. Na insha Allah Jumatatu hii ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutatembea na waliofaulu ndani ya Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amewataja, bimaana watu fulani ukiwaona na alama hizi wao wamefaulu, na hakuna asiyetaka kufaulu. Sote hapa, biashara yako atake faulu, nyumbani kwako kama ni ndoa atake faulu, kama ni watoto wako ataka. Binadamu apenda raha, lakini kuna raha ya kukatika na kuna raha ambayo kwamba haikatiki, ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atakayokupa siku ya Kiyama, watu watakapokuwa wamepewa vitabu vyao na mkono wa kulia, mkono wa kulia, kila ambaye kwamba atapokea kitabu chake na mkono wa kulia atakuwa na hizi alama, bimaana atakuwa na furaha. Baada ya kuwa na furaha, atakuwa akiwaita jamaa zake, marafiki zake, halumu ilayya, njoni kwangu mimi mutizame matokeo yangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna nilivyofanya vyema. Siku zote mtu akifaulu hata majirani wajue, marafiki wajue, kadhalika siku ya Kiyama itakuwa hivyo. Utakuwa ukiita watu, jamaa, tizameni namna nilivyofaulu, namna nilivyofanya vizuri. Sasa kuna watu aina fulani wao wameshafaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Jalla Jalalu aliwataja ndani ya Qur'an. Ukiwaona watu aina hii na alama zao, jua wamefaulu. Na leo insha Allah tutataja angalau gurupu kama tatu za watu ambao kwamba wamefaulu ndani ya Qur'an. Na kwa nini tueleze kufaulu ndani ya Ramadhani? Ramadhani, Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Salman al-Farisi aliwaambia maswahaba, je, mnajua kilichotukabili mbele yetu? Wakasema bala ya Rasulullah, ni Ramadhani. Je, mwajua Ramadhani ni nini? Ambia Allahu wa rasuluhu a'lam. Walikuwa hawana kimbelembele sana maswahaba, wanataka wapate elimu kwa Mtume. Akawaambia laqad adhallakum shahrun adhimun shahrun mubarak, kilichokuwa mbele ni mwezi mkubwa, mwezi wenye baraka. Kwa maana Ramadhani haiwezi kufananishwa katika ibada na mwezi mwingine, ila takano ilielewe Muislamu. Ramadhani haiwezi kufananishwa na miezi mingine katika ibada. Lau Shaabani iliyopita umeswali dhuhuri zote, masha Allah, dhuhuri za Shaaban hauwezi kuzifananisha na dhuhuri za Ramadhani. Kwa sababu gani? Dhuhuri moja ya Ramadhani ni sawasawa na dhuhuri 70 katika miezi mingine. Yaani hii swala tuliyoswali hapa, swalatu dhuhuri mmoja peke yake, sasa ukilinganisha na miezi mingine ni uswali dhuhuri 70 ndio utapata dhuhuri moja ya Ramadhani. Mtume Muhammad alayhi salatu Ramadhan haiwezi kuifananisha upande wa baraka na miezi mingine. Kwa nini? Ndani ya Ramadhani kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza. Ule usiku tumetangaziwa mwezi umeonekana, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatangaza milango ya moto yote ifungwe. Bi maana ghadhabu za Allah zifungwe. Wafutihat abwabu jinan, na milango ya pepo ifunguliwe. Bimaana watu wako katika rahma na baraka, watu wako katika furaha na raha. Uwezo ukajiona mnyonge, lakini hujui namna pepo inavyokunadia. Mtu fulani yuajalini kwa Mola nipate mimi, mtu fulani siku zake za malizika lini duniani aje kwangu mimi, kwa sababu ni mwezi ambayo kwamba pepo huzungumza. Mahuru la ain ndani ya pepo wanazungumza, kwa sababu ni mwezi mja anakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akawaambia Ramadhan ni mwezi ambayo kwamba anayemfuturisha mtu. Tutofautishe kufuturisha na kukula. Mara nyingi watu wakishamaliza kuswali salatul maghribi wa kila mtu afikiri ile ndio futari. La, kufuturisha ni ile tende ya kwanza ama maji ya kwanza utakayofungua nayo kanwa lako. Hapo shafuturu, hakuna tena futari hapo. Baada hapo huwa vyakula wala tu kawaida. Mtume anamwambia yoyote atakayemfuturisha mwenzake, bimaana hajafungua kabisa, wewe ukawa kwanza kumpa tende ama maji. Mtume akasema hata tama ya maziwa, akawa ni mwenye kufuturu mtu yule. Anawambia maswahaba pamoja na sisi, mtu yule atapata thawabu za yule aliyemfuturisha na yule aliyefuturisha bila kupungukiwa na chochote. Hiyo ndo Ramadhani. Alafu akatuambia Mtume Muhammad, Ramadhani fastakthiru fihi min arba'in khisal, kithirisheni sana mambo manne. Mambo manne, mawili Mola anaridhia na mawili hatuna budi nayo. Kwanza, antashhada an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia hakuna Mola isipokuwa nani? Allah, na kumwomba msamaha. Hakuna vitu ambavyo kwamba Mola husikia raha kila sio kisema ashhadu an la ilaha illa Allah, na hakuna kitu Mola husikia raha mja wake kutambua makosa na kuomba msamaha, astaghfirullah. Ndio hizi nyiradi tumewekewa, ashhadu an la ilaha illa Allah, mwanzo umempwekesha, na astaghfirullah unamuomba msamaha. Bila sema na mawili hatuna budi nayo. Wajua kwenye maisha inawezekana kitu huna budi, kama watoto wako kuwasimamia huna budi, lazima, hawana mwingine ila wewe. Na sisi kuna vitu vile hatuna budi navyo kwa Allah. Sote twataka pepo ya Allah. Hata yule muovu, yule ambaye kwamba unamuona ni muovu, pia anataka pepo ya Mola, hataki huo moto, pamoja kuwa yatenda mambo ya motoni. Sasa Mtume akasema mambo mawili hatuna budi nayo, tasaluna Allah aljanna, ni kumwomba Mungu pepo, wataudhuna bihi minan nar, na kujikinga na moto. Ndio pale tunasema nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, twakuomba pepo Mola na utulinde na utukinge na moto. Hiyo ndo Ramadhani. Sasa ikiwa Ramadhani iko namna hii, na sisi leo tukachagua mada ya watu ambayo kwamba waliofaulu, bimaana angalau hizi alama ambazo kwamba tutakazozitaja, basi uwe na mmoja ama uwe na mbili ama uwe na tatu, basi katika hizi yani usikose kabisa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atakaponadi aina almuflihun, basi na wewe uwe utakuwa miongoni mwa hao. Grupu la kwanza ambalo kwamba limefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hii ni grupu la kwanza. Mola anatueleza grupu la kwanza ambalo kwamba liofaulu. Kwanza alama yao Mola ametaja alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hawa watu wana alama tatu. Kwanza wanaamini ghaib. Maana ya ghaib ni vitu ambavyo kwamba hujawahi kuviona, wafanya kuvisikia.
Mathala kama sasa hivi mtu aweza akakueleza malaika, malaika hujawahi kumuona, ni kitu umeamini bisami, wewe umefanya kusikia mtume amefundisha na ni ghaib, kitu ukijui. Kwa hivyo alama ya kwanza ya mtu aliyefaulu, alladhina yu'minuna bil ghaibi. Na hapa ghaibi ni mada mrefu, tukianza kueleza masala ya ghaib, wewe umemwamini Allah bila kumuona, ndugu yangu, jalla jalalu, bali kwa kuona nguvu zake, labda kwa kuona vitu ambavyo kwamba yeye ameumba. Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Na suala la kuamini ghaib, Mtume sallallahu alayhi wasallam alilifanyia kazi miaka 13, anawafundisha maswahaba masala ya ghaib. Na hapa ndo kuna al-iman billah, kumwamini Allah yuko, na kumwamini Allah yuko hazai, kumwamini Allah yuko hazaliwi, kumwamini Allah yuko hana mke. Ni masala ya ghaib. Ukishamaliza kumwamini Allah, unakuja wa malaikati, lazima uamini malaika wake. Malaika ambao kwamba mashuhuri tumetajua wale malaika 10, akiwa Jibril, akiwa Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Hawa ndo wale wametajwa, lakini malaika ni wengi sana. Bali Mtume alayhi salatu wassalam alipofika katika Baitul Maamur sallallahu alayhi wasallama, akaingizwa na Jibrili katika Baitul Maamur, na Jibrili akamwambia katika Baitul Maamur kila siku kunaingia malaika 70,000, na wanaoingia wakitoka hawarudi la qiyami saa. Kila siku malaika 70,000. Kuna malaika zabani wenye kulinda moto, kuna malaika wanaotoa roho, jeshi zima la kutoa roho, hata yule anayejulikana Azraili. Kuna malaika ambaye kwamba Mola ameapa nao, wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sab'a, wanaoendesha upepo. Hao wote ni viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Soma walmursalat, ndani kuna malaika, kila malaika wana kazi zao. Sasa hawa lazima uamini, alladhina yu'minuna bilghaib. Unapoamini ghaib, tukitoka upande wa viumbe ghaib, kufa. Leo tunaelezana masala ya kufa, tunaelezana masala ya kaburi. Kuna masala tutaulizwa, tunaambiwa kaburi ima raudhatun min riyadhil janna au hufratun min hufarin nar. Kaburi saa zingine litakuwa na majoka, litakuwa na manyoka, mara unaambiwa kaburi litakuwa ni pepo, ni starehe. Hivi ni vitu ambavyo kwamba ni umuru albarzakhia. Wewe kama mu'min, wewe kama mfasi wa Mtume Muhammad uviamini, na ni katika alama ya kufaulu, alladhina yu'minuna bilghaibi. Ingine ghaib, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwekea vitu ambavyo kwamba labda yeye ndo anavijua vya mwakani, ghaibu hujui, bali wewe unamtanguliza inshallah, maana yakini yako mpaka atake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo alama ya kwanza, alladhina yu'minuna bilghaib. Pili, wayuqimuna sala, na wakisimamisha swala. Kwa nini aseme wayusalluna swala, na wakiswali swala? Mara nyingi sisi twaswali swala baada ya kusimamisha swala. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mtu aweza akaswali swala na mtu anaweza kusimamisha swala. Na kilima cha kuswali swala mara nyingi kimekuja upande wa wanafiki. Mara nyingi mnafiki ndo anaswali swala, lakini muumini wa kisawasawa yeye anasimamisha swala. Wayuqimuna swala. Na kwa nini tumike wayuqimuna swala? Kwa sababu huu Uislamu una nguzo tano. Uislamu una nguzo tano, na kabla ya kuanza kufata Uislamu lazima uelewe alislamu ni nini. Labda saa zingine sisi kwa sisi pia tukaanza Uislamu kwa ni nini? Mwingine akwambia Uislamu ni kuswali. Lakini Uislamu baya mtu, Uislamu ni nini? Kwanza ni kusalimisha roho yako kwa Allah. Amri yoyote atakayokuja wewe umeisalimu, yani utakubaliana nayo, iwe ni ya kuudhi nafsi yako, iwe ni ya kufurahisha nafsi yako. Sasa Uislamu ukekewa nguzo tano. Ya kwanza ni antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Hii ni nguzo ya kwanza, na kila nguzo lazima uisome ndio ifanyie kazi. Hii ya kwanza ni kushuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani?
Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Somesha, umeshasema hivyo ndo basi. La, Mola akatuambia katika hadithul qudsi, la ta'buduni hatta ta'rifuni, msiniabudu mpaka mnijue. Bimaana wewe nenda ukamsome Allah, ukamsome Mtume Muhammad, ndo utaweza kumfata. Leo wangapi sisi tunakuja kuswali hata nguzo ya kwanza tujaisoma na kuijua vizuri? Ikiwa nguzo ya kwanza hujaisoma, kukaa chini na kuisoma na kuelewa, kuna vitu utavisikia baadaye utaanza kushika kichwa, kwa sababu ni lazima ushuhudie Mola yuko peke yake na ana kazi kubwa sana, na uelewe halali wala hasinzii jalla jalalu, ina mambo marefu. Nguzo ya pili, wa iqamatu sala, na kusimamisha swala. Na hii kusimamisha swala lazima usome, si utoke tu unaona watu wana kwenye sijida, rukui, wanainuka, wanatoka, hata hujui nguzo za swala, hujui abaadhi za swala, hujui hayati za swala, hujui mubtilati swala, itakuwa ni makosa. Miongoni mwa alama za wewe kufaulu, Mola anasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna swala. Mtu anayesimamisha swala ni yule ambaye kwamba swala ameipa haki yake, nguzo ameitekeleza vizuri, sunna zake amezifanya vizuri, abadhi zake amezitekeleza vizuri. Yani akimaliza kuswali ile swala, swala inamwombea dua. Kimwona mtu anasimamisha swala, mtu huyo amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata, cha tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika kile kichache alichopewa na Allah anatoa. Leo tumekuwa na fikra finyo sana ya kuwa pako wewe tajiri ndio utoe. Mimi inshallah nikipata mamilioni. Ikiwa hukuweza kutoa ukiwa na shilingi 100, ukipata milioni ndugu yangu hutotoa. Wa mimma, na miongoni mwa kile kichache, razaknahum, tuliompa riziki, yunfiquni, wanatoa. Labda umepata 200 kwa siku, ukasema la, hii 20 naitoa katika njia ya Allah. Viboksi viko msikitini, labda barabarani mtoto umempata, labda wapi, si lazima utoe ujulikaniwe. La, leo tumekuwa na shida ya kutoa, pako utajwe jina lako, pewe vyeo, uchukue makamera, imekuwa ni matatizo. Lakini kutoa kwako hata kama ni shilingi, wa mimma razaknahum yunfiqun. Ukamwona mtu yeye kila Jumatatu anatoa shilingi 10, labda kwa wiki anatoa 20, lakini tu yeye maadamu anatoa, mtu huyo ndugu yangu ana alama nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu huyo amefaulu mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Hizi alama tatu ni alama tosha kuwa umefaulu mbele ya Allah. Alladhina yu'minuna bil ghaib, ambaye kwamba wanaamini ghaibi, wa yuqimuna salata, na wanasimamisha swala, wa mimma razaqnahum. Ukimwona mtu ana hizi tatu, basi yeye amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi atakalo ziko train hapa ndani ya Ramadhani, ujitahidi sana, labda ghaibu unayo. Je, swala yangu iko namna gani? Tuna wakati mkubwa ndani ya Ramadhani. Tafuta ustadhi, shekhe, bana, mimi hebu niangalie swala yangu iko sawa. Leo imekuwa ni tatizo mtu kumwambia mwenzake hebu nitizame na swali sawa. Yaani nimeona kama aibu fulani, itakuwaje bana mimi ule ndugu yangu, ukienda ukasoma hutofanya makosa. Unapona aibu, mwenzangu tizama udhu yangu iko sawa, ukaona aibu, daima utatawadha makosa. Kuna mzee mmoja alikutana na wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hassan na Hussein. Sasa Hassan na Hussein wamekaa wanamtizama yule mzee namna anavyotawadha. Hussein mwambia mwenzake, yule bwana yatawadha makosa. Hassan akamwambia ndiyo, lakini utafanyaje? Yule ni mtu mzima ametushinda umri, itakuwaje? Akasema la, sisi twamfundisha kihikma. Wakamfuata yule mzee, alikuwa shamaliza ile udhu yake, akamwambia bana, wakamuomba pia mzee, bana, sisi twaomba, mimi na ndugu yangu tunashindana, mimi namwambia mimi natawadha sawa, naye anasema yeye udhu wake ndio uko sawa, hebu tuangalie. Mzee kabidi asimame awe hakimu ya kuwajaji wale vijana wawili. Hassan akatangulia akatawadha vizuri, Akamaliza, na Husaini naye akaja akatawadha vizuri, akamaliza. Wakamuuliza, kati yetu sisi nani ametawadha sawa? Yule mzee akamwambia, nyinyi wote mmetawadha sawa, lakini ila mimi onyesha mimi ndo sijui kutawadha. Wakamwambia, hebu na wewe tawadha tukutizame. Ndo mzee akatawadha na akafundishwa na watoto, yani akaelekezwa. Ikawa kuanzia siku hiyo udhu wake uko sawa. Leo vitu vingapi unamwambia mwenzao, hebu niangalilie iko sawa? Labda ni details zako za kufanya kazi, mpaka uwahakikishe hizo za kazi za duniani. Kaifu swala yako ambayo kwamba itaangaliwa hadi siku ya Kiyama, tena atakayeangalia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya hauko tayari mwenzako aitizame, mwambie hebu nisikize Suratul Fatiha yangu iko sawa. Leo imekuwa Qur'ani kila mmoja ni hodari kusoma. Wallahi Qur'ani haina hodari wa kusoma. Mimi nakumbuka nikisoma madarasa, niko na alahi hapa tusoma pamoja madarasa, tukisoma na maustadhi Qur'an, utasikia kabisa ustadhi mwenyewe anagongewa Qur'an. Hapo ustadhi na ustadhi amefundisha miaka 10 na leo wewe ukishajua unaona wewe ukisoma peke yako utajaminisha. La, tafuta mwenzako, hebu nisikize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikizana na Jibrili Qur'an. Angalia, Mtume aliiteremsha ni Jibril na anamteremsha Mtume Muhammad ambaye ni Mwarabu. Automatically tunasema Qur'ani waipata, lakini akisikizwa Qur'ani na Jibril, na Jibril mwenyewe akisikizwa na Mtume Muhammad Qur'an. Kefu usiulize kwa masahaba wakisikizana. Leo sisi tumekuwa tunajitosha, si sawa. Ukitaka wewe usikie ladha ya ibada, mwambie mwenzako, ndo pale utaingia wayukimuna salata, swala yake itakuwa sawa, kwa sababu Qur'ani utakuwa unaipata. Hizo ni alama tatu. Tukiendelea mbele, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila, alama ya nne, na wale ambao kwamba wanaoamini, alladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika. Hii ni alama nyingine. Ukimwona mtu ambaye kwamba anakuamini wewe Muhammad, yale tuliyokuteremshia na yale tuliyoteremshia mitume kabla yako, wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, na akhira wanayaqini nayo, faulaika humul muflihun, hao watu wamefaulu. Mtume alikuja na Qur'anul Karim peke yake sallallahu alaihi wasallam, ambayo Qur'ani katika miujiza yake mikubwa. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kuwalingania watu katika Uislamu. Kazi ile aliyoifanya akapingwa na jamaa zake, akafukuzwa na jamaa zake, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye akawaahidi wale ambao kwamba watakaokuwa na yeye na kumwamini, kwa sababu miongoni mwa vitu Mtume swalla salam alikuwa navyo vya ajabu, hata Makureishi wakishangaa, akiwapatia habari ya tarehe ama historia za umma ambazo kwamba zimepita kabla yake. Na Mtume ni katika sifa zake ni ummi, hajasoma na wala hajui kusoma kilichoandikwa Mtume Muhammad, miongoni mwa miujiza yake, lakini alikuwa ni msomi ajabu, akiwapatia habari mambo ambayo kwamba yaliyopita hata kabla yeye hajazaliwa. Jaafar ibn Abdul Muttalib ambaye anakuwa ni ammi yake Mtume Jaafar, alipoenda Habasha, kwa sababu Mtume aliwaambia endeni Habasha, huko kuna mfalme, hamwezi kudhulumika, hakubali mtu yote adhulumiwe mbele yake. Wale walipofika kule, miongoni mwa masala aliwauliza yule An-Najashi, je, mtume wenu anawafundisha nini? Wakamweleza. Je, tupe tarehe, je, mtume wenu anazungumzia nini kuhusu Isa? Kwa sababu yeye Najashi alikuwa katika Ahlul Kitab. Suratu Maryam, Jaafar akamsomea, akamwambia hivyo vitu mtume wenu ndo amewafundisha. Ambia naam. Akawa ni mwenye kumwamini Mtume Muhammad Najashi. Kwanza akaamini yale yaliyoteremshwa juu yake, alafu akaamini yale ambayo kwamba yalikuwa kabla ya Mtume Muhammad. Bimaana kabla ya Mtume Muhammad kulikuja Adam, Ukaja Nuhu, ukaja Hudu, ukaja Swaleh, ukaja Lutu, ukaja Ibrahim, ukaja Yakobo, ukaja Shuaib. Hao wote ni mitume, kazi yao walikuja kutangaza la ilaha illa Allah. Ukiona mtu amemwamini Mtume Muhammad akaamini waliokuwa kabla yake, huyo mtu amefaulu mbele ya Allah. Walladhina yu'minuna wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Alafu ya tano, mtu anaamini akhira. Tuko duniani hapa, kuna watu mtu akishajua mimi nikishakufa basi, yaani wewe ukishakufa, kuna mtu anaamini mimi nikishaoza basi. Ndugu yangu, hakuna basi. Baada ya kifo kuna kufufuka tena, kuna maisha mengine. Sisi tuna maisha aina nne. Tuna maisha ya tumboni. Hakuna mtu anayekumbuka maisha ya tumboni bila shaka. Huwezi kusema nilipokuwa tumboni mwa mama nilikuwa nafanya hivi, la, hakuna anayekumbuka hiyo marhala ya maisha hayo. Katoka ukaja maisha ya duniani, na maisha ya duniani pia utatoka, utakuja maisha ya barzakh, kaburini. Maisha ya kaburini utatoka, utakuja katika maisha ya akhira hapa. Sasa kuna watu hawana yakini na maisha ya haya ya mwisho. Yeye anajua nikishakufa, nikishazikwa pale, nikishaoza khalas. Kuna mbedui mmoja alimletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfupa wa kuoza, mfupa umeoza. Akamwambia Muhammad, ona tupa habari kuwa tutafufuliwa tena, hebu angalia mfupa namna ulivyooza. Huyo Mungu wako ataweza kuufufua mwenyewe awe tena na mfupa wake?